Baadaye. Na sasa tunapoelekea mwaka mmoja tangu Rais Dr. John Magufuli aingie madarakani, tuangazie sehemu ya hotuba aliyowahi kuitoa wakati akikabidhiwa uenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoani Dodoma.
Mimi John Pombe Joseph Magufuli naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nasema kwa dhati na Mungu ni shahidi, ingekuwa ni swala la rushwa tu wanapitaga, mimi nisingekuwa rais. Sasa ili mradi mimi nimepita bila rushwa katika kipindi chako, sasa ole wao mimi nitakapokuwa mwenyekiti nilivyo. Ukiwa umejipanga kupata uongozi kwa rushwa, nasema kwa dhati, hutapita. Ni lazima tujenge mazingira ambayo mtu unapochaguliwa ukawa mtumishi wa watu badala ya kuwa mtumishi wa pesa zilizokupa madaraka. Na hapo ndipo tutajibu kero na hoja za Watanzania. Na Watanzania wengi ni maskini. Baba wa Taifa alipoamua kwamba makao makuu yatakuwa Dodoma, hakuwa anatania. Mimi niliahidi kutekeleza ilani ya uchaguzi. Nataka niseme hapa, nimechaguliwa kuwa rais katika kipindi cha miaka 5. Nimeshaimaliza miezi 8. Imebaki miaka 4 na miezi 4. Nataka niahidi kwenye mkutano huu mkuu wa taifa, na ninazungumza kutoka kwenye dhamira yangu, kabla sijamaliza kipindi changu cha miaka 5, serikali yote itakuwa hapa Dodoma. Kwa hiyo wale wateuliwa wangu wote, mawaziri pamoja na mimi mwenyewe, na bahati nzuri Ikulu ya Chamwino ipo nzuri kweli, mawe yapo, ladha nzuri tu. Na Kigogo nimeshaanza kujifunza Mbukweni, Mbukwa, Wasinduka, Wera, Ukuliachi. Tujipange ndani ya serikali kuhamia Dodoma. Tusitafute visingizio. Tusitafute visingizio.